Mke wangu,
Be wangu.
unaionaje mazingira?
Mazingira yako vizuri.
Kweli
Yeah, I'm good.
unajua nakupenda sana mke wangu, wewe ndio kila kitu, na kama unahisi kuna sehemu nimekosea au nimekuleta sehemu mbaya, inabidi uniambie, sawa?
Nimelizika kabisa kipenzi changu.
Kweli
Sehemu iko vizuri. Alafu najua mazingira haya mazuri sasa kwa mifugo. Unaweza kufuga mbuzi, ng'ombe, ni hivyo.
unajua wewe ndio kila kitu kwangu, daima milele nakupenda. Kwa hiyo usipoamua wewe, ukijisikia vibaya, mimi pia najisikia vibaya. Nakupenda sana mke wangu.
Poa vipi hapa?
Safi kweli.
Sisi wageni katika kitaa. Asa mbona mnatambanyika kuliko sisi? Sasa leo siwaachi salama. Na kuua.
Latifa.
Kim.
Kwani umepatwa na nini? Una shida gani? Takusimulia mdogo wangu.
Nilikuwa naomba mnielekeze dukani.
Kwani wewe mwenyeji aliyokuleta hapa hajakuelekeza dukani? Maana tuna safari zetu na kuja hapa na tusimamisha tu ghafla.
Lakini nimeuliza tu kwa wema.
Dada, mbona kama natushia muda?
Mdogo wangu, maisha yako hivyo.
Nenda huko.
Yaani yule ameingia katika mji kwa pupa. Atazurura mpaka akome.
Dada, amemaanisha nini?
Wewe naye mdogo tuondoke.
Utalipa kidude changu unipi?
Lakini rafiki yangu, si nimekipoteza bahati mbaya, nitakupa.
Hichi kidude ni muhimu na nimeambiwa nisikipoteze.
Kuna shida gani?
Unaonekana ni mgeni katika kitaa hiki.
Ndio, vipi kwani kuna shida?
Huyu amepoteza kidude changu na hicho kidude nimeambiwa nisikipoteze na bibi. Bibi kasema kinatumika usiku na mchana.
Kinatumika usiku na mchana?
Ndiyo.
Ndugu wangu, kidude hiko kidude gani? Mbona unanitisha?
Sijui, alinipa bibi.
Hamna shida, ila kuwa makini katika kitaa hiki.
Basi sawa, atakulipa, atakutafutia kidude chako. Sawa?
Ndiyo.
Nilikuwa naomba nielekezeni njia ya kwenda dukani.
Nitakupeleka, ila umenikosea sana, utajutia kwa hili. Dada, umeiona hii njia? Moja kwa moja mpaka dukani.
Asante mdogo wangu. Nimekupenda kweli. Unaonekana mkarimu, mcheshi na hata una adabu. Unaonekana hata wazazi wako wanafurahi sana na wewe. Kwa saa nyingine nikirudi hivyo nitakupatia zawadi.
Sidhani.
Mimi ni rafiki wa kwanza lakini ndo adui.